Mstari wa pili, sura ya pili mstari wa 19. Wafalme wa Pili sura ya pili 19. Second Kings chapter 2 verse 19.
Wafalme wa Pili sura ya pili
Wa pili mstari wa 19. Soma.
Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 16.
19.
19.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba watu wa mjini wakamwendea Elisha,
Ndio. Watu wa mji wakamwendea Elisha.
angalia twakusihi.
Soma vizuri.
Watu wa mjini wakamwendea Elisha, angalia twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri,
Ndio. Mahali pa mji huu ni pazuri,
kama bwana wangu aonavyo,
kama bwana wangu aonavyo,
lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza.
lakini maji yake hayafai, nchi huzaa mapooza.
Akasema,
Asante. Endelea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wafalme wa Pili sura ya pili 19. Lazoprakata.
Power.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia twakusihi, mahali hapa pa mji ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Somo langu leo ni kuondoa roho ya mapooza. Kuondoa roho ya mapooza. Sema roho ya mapooza.
Roho ya mapooza.
Sema roho ya mapooza.
Roho ya mapooza.
Roho ya mapooza ni ile hali ya kuzaa vitu vilivyokufa au kuzaa vitu visivyo na uhai. Mfano, mwanamke anaweza kazaa mtoto aliyekufa asiye na uhai, ama mtoto akawa na uhai lakini viungo vyake vyote vya mwili havifanyi kazi. Halo?
Amen.
Mapooza ni ile hali ya mtu kuwepo hai wakati mwingine, lakini kwenye ulimwengu wa roho yamekufa. Mapooza ni hali ya kufa. Yaani you are living for nothing. Unaishi lakini uko tupu.
Yes.
Mapooza ni ile hali mtu amezaliwa lakini viungo vyake vyote havina uimara, ni vikakamavu tu, vimekaa, yani vimelegea. Mapooza ni sawa na mtu ambaye ana stroke, hawezi kufanya chochote. Mapooza ni kutokuhisi hali yoyote kwenye mwili wako, japo unao mwili.
Yes.
Mapooza ni hali ya kuhisi, kutokuhisi chochote kwenye mwili wako, japo hicho chochote kiko kwenye mwili wako.
Yes.
Sasa watu wa mji ule wakamfuata Elisha wakamwambia, ati haya ni mazuri sana, lakini sema lakini,
Lakini
maji haya huzaa mapooza. Katika kitu ambacho shetani ameweza kuwawini watu katika wakati huu ni kuachilia roho ya mapooza ndani yao.
Yes.
Unaweza ukawa umepooza na uelewi ni wapi umepooza.
Yes.
Kupooza kwa tafsiri nyingine ni hali ya kubaki pale pale bila kupiga hatua. You are trying to do something, lakini kila ukijaribu kuitafuta faida ya kile unachokifanya hauipati. Ni mapooza. Watu wengi makanisani ama kwenye ibada zetu tumeishi kwenye hii hali ya mapooza, lakini hatujagundua kama tumepooza. Mungu hakumuumba mwanadamu ili mwanadamu abaki kuwa vile vile kila siku.
Mungu anatamani ongezeko kila wakati.
Amen.
Mungu anatamani multiplication kila wakati.
Yes.
Mungu anahitaji mazidisho kila wakati. Unapokuwa mahali hapa ama unapokuwa mahali popote, kama hauna roho ya mapooza, tutakujua kwa matunda yako. Amen.
Yes. Amen.
Biblia inasema nanyi mtawafahamu kwa matunda nini yao. Wakati mwingine unajaribu sana kujipush ama kujipeleka, lakini kila ukijisukuma kuna mahali ukifika unagota. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho ya mapooza imeachiliwa ndani yako ambayo Mungu ameruhusu leo tuiondoe, ili Bwana akapate kukuwezesha kwenye majira haya yanayoanza mwezi wa 4. Mungu akakupe neema na milango itakayokupa neema ya kufanikiwa na kusonga mbele kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Roho ya mapooza ni roho ambayo inaweza ikawa ni sababu ya kukufanya wewe ukawa mtu wa vile vile kila wakati, mtu ambaye hauna matunda. Kuna watu leo tuko makanisani, lakini roho ya mapooza imetake control kiasi ambacho mtu haelewi kama ana hatua ama hana hatua. Roho ya mapooza ni pamoja na mtu kujaribu kufanya kitu zaidi ya vile ambavyo anajiona, lakini kwa sababu kuna roho imeruhusiwa ndani yake, anajikuta kila akijaribu kuipiga hiyo hatua anarudishwa nyuma. Sasa tafsiri ya hili andiko, maji haya ni mazuri sana, lakini huzaa mapooza. Means mapooza yanaweza kuondolewa na ule uzuri ukabaki, tukaiondoa ile lakini. Amen.
Amen.
Yakabaki tu maji haya ni mazuri sana, alafu lakini tukaiondoa. Wangapi wanataka tuondoe lakini kwenye maisha yao mchana wa leo? Wangapi wanataka tuondoe hiyo lakini kwenye maisha yao mchana wa leo?
Amen. Amen.
Ziko lakini nyingi zimesababisha wewe uwe hivyo ulivyo.
Yes.
Ulize jirani yako, ona lakini gani? Ulize ona lakini gani? Unajua mapooza it's not a big deal kama unavyoishi. Yaani usichukulie kwamba mapooza ni kitu kikubwa. Mapooza yanaachiliwa kwa kile kitu ambacho wewe unakipenda. Let me tell you something. Unaweza ukapooza kwa sababu ya kiburi ambacho kiko ndani yako.
Yes.
Nikutolee mfano huu.
Yeah.
Mama huyu ana hekima sana, lakini si unaelewa? Dada huyu ni mzuri sana, lakini anajisikia. Kujisikia ni mapooza. Halo?
Amen.
Baba huyu anafanya biashara vizuri sana, lakini ana kauli mbaya kwa wateja. Roho ya mapooza ni kitu kidogo kinachoachiliwa hapo kukuchafulia. Maji haya ni mazuri sana, lakini kwa nini hayatumiki? Kwa sababu hata yakitumika hayajawahi kuwa sababu ya mazao kutokea. Manake kwenye maisha wako watu wanaweza wakaonekana kwenye ulimwengu wa kawaida, they are very nice, they are very beautiful, they are very handsome, lakini uko udhaifu ambao umetengeneza mapooza ndani yao.
Yes. Yes. Yes.
Bwana amenituma mchana wa leo, kila mapooza yaliyowekwa na adui ndani yao, mapooza yoyote ya kiburi, mapooza ya hasira, mapooza ya kujisikia, mapooza ya kujiona unafaa kuliko wengine, ninayaondoa leo kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yeah. Yes. Yes.
Sema leo nakataa mapooza.
Leo nakataa mapooza.
Maji haya ni mazuri sana, lakini kwenye maisha yako si nzuri. Dada huyu ameokoka, lakini kaka huyu ameokoka, lakini kwa nini una lakini nyingi kwenye maisha yako? Muulize mwenzio, kwa nini una lakini nyingi kwenye maisha yako? Wangapi wanataka tuziondoe hizo lakini mchana wa leo?
Amen.
Wangapi wanataka tuziondoe hizo lakini kwenye mchana wa leo? Elisha alipopewa ile taarifa akayatazama kweli maji mazuri kwenye mto, lakini Kila walipokuwa wakijaribu kumwagilizia maji, kumwagilizia mimea yao, mazao yao, mazao hayaoti. Ukijaribu kunywa hayakati kiu, ukijaribu kufulia hayatakatishi nguo.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu kuna mapooza, yani yanaonekana kwa mwonekano wa kawaida, kwa macho ya kawaida yanaonekana ni maji mazuri, lakini si maji kwa hiyo ili yawe maji, lazima Elisha afanye jambo kuyarejesha kwenye nafasi.
Amen.
Elisha akasema hivi, nileteni chombo kipya. Kama kuna mtu yuko hapa, endelea mstari wa 20. Mstari wa 20.
Mstari wa 20.
Ehe.
Akasema, niletee chombo kipya,
Akasema, niletee chombo kipya,
tie chumvi ndani yake.
tia chumvi ndani yake.
Wakamletea.
Wakamletea.
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji.
Akaenda mpaka chemichemi ya maji.
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji.
Ehe.
Akatupa ile chumvi ndani.
Akatupa ile chumvi.
Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hata kuwa hayatatoka huko tena kufaa wala kuzaa mapooza.
Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, mapooza, hakutatoka tena kufa wala kuzaa mapooza.
Yes.
Hili andiko ndo watu wanalitumia saizi kuuza chumvi. Hili andiko ndo watu wanatumia saizi kuwapaka watu chumvi kwenye mwili yao. Listen me very careful. Ukitoka hapa kama una chumvi yako nenda kaitie kwenye mboga, au kama unaona uielewi tia kwenye maji yeyuke.
Amen.
Ni kweli kila kitu ni utumishi wa Mungu, lakini matumizi yake ni yapi?
Amen.
Nikuulize swali, Elisha aliwapaka watu chumvi?
Hapana.
Mto ndo ulimwambia mimi nimepoza?
Hapana.
Eh? Mto ndo ulimwambia mimi nimepoza?
Hapana.
Nani aliyesema tumepoza? Mto umepoza. Nani aliyesema? Eh? Si mwanadamu? Si ndo aliyemwambia?
Ndio.
Alimwambia nani? Nabii Elisha.
Yes.
Lakini Elisha alidili na chanzo.
Amen.
Japo kweli waliosema ni watu, lakini anatakiwa adili na chanzo cha mapooza.
Yes.
Manake iko sababu ya lile jambo kutokea. Zamani haikuwa hivyo.
Yes.
Kama imetokea hivyo, manake kuna sababu. Watu wengi leo wanadili na matokeo badala ya kudili na chanzo cha tatizo.
Yes. Mm.
Naomba unisikilize kwa makini nini nakifundisha. Natamani Roho Mtakatifu anipe ufunuo wa kukufundisha ili unielewe.
Amen. Amen.
Unapodili na mapooza, usidili na matokeo ulionayo saizi.
Yes.
Angalia wapi chanzo kilipoanzia cha wewe kuwa hivyo ulivyo.
Amen.
Ukishughulika na hicho chanzo, ni rahisi sana kupata matokeo.
Amen.
Wakati wanamwambia Elisha, maji haya, kama kuna mtu ananielewa, maji haya yanazaa mapooza, walikuwepo tu kwenye maji yale yale, yale yale maji, lakini haikuwa kwenye chemichemi ya nini?
Amen. Ya maji.
Kuna watu hawanielewi hapa. Walikuwa kwenye maji lakini hawakuwa kwenye chemichemi ya nini?
Ya maji.
Elisha akaagiza, nileteni chombo niwekeni na chumvi, lakini hakuweka ile chumvi kwenye maji, alienda kwenye chemichemi ya maji. Sikiliza, yako maji alafu iko chemichemi izalishayo maji, ambayo ndio sababu ya maji kupooza. Lazima ukadili na chemichemi inayotoa maji, ili maji yote yatokayo kwenye chemichemi yawe hai. Acha kudili na matokeo, dili na chanzo. Chemichemi ndio inayotoa maji. Maji yaliyo kule ni matokeo ya upooza wa chemichemi.
Yes.
Kuna watu hawanielewi, labda nipunguze sauti. Maji yanayopita hapa ni matokeo ya mauti iliyotoka kwenye chemichemi.
Mm. Yes. Yes.
Am I talking to somebody?
Oh yes.
Don't deal with the results.
Mm. Yes.
Deal with the foundation.
Yes.
What is the problem come from?
Yes.
Watu wengi tunadili na matokeo baada ya mambo kuharibika, lakini ulitakiwa urudi ujiulize shida ilianzia wapi.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna andiko Elisha anawauliza, chuma kimezamia wapi? Huwezi ukakitafuta chuma mahali ambapo hakuna chuma. Lazima ukatafute mahali ambapo kimezamia, ili utakapotupa kijiti chuma kielee. Leo ninatangaza wale ambao watashughulika na chemichemi zao, chemichemi za biashara zao, chemichemi za ndoa zao, chemichemi za kazi zao, Bwana atatoa matunda juu yao. Ninatangaza leo, kila kilichokuwa kimepooza, kila kile kilichokuwa kimekufa, kila kilichokuwa kimezuiliwa, Bwana anakwenda kukifungua leo. Tunakwenda kushughulika na kila tatizo na kila chanzo cha tatizo kilichosababisha mapooza ndani yako, na Bwana akaachilia nguvu ndani yako leo.
Amen.
Leo unaenda kwa watumishi wa Mungu.
Yes.
Mtumishi wa Mungu, oh, nikifanya biashara sipati faida.
Ndio.
Unajua chanzo cha kutokupata faida? Inawezekana kuna chemichemi uliwahi kuitengeneza.
Yes.
Halo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.